Mpendwa mtazamaji, nawakaribisha nyote katika ibada ya mchana wa leo, na nataka tuanze kwa maombi. Baba Mwenyezi Mungu, nasema asante kwa wema wako na fadhili zako kutupa tena nafasi hii kuingia katika studio za LJ Jehova. Mungu Baba, tazama kuna neno ambalo liko mbele yangu ambaye naenda kusoma kwa sababu ya ukuu wako na neema zako Baba. Mungu Baba, bariki mtazamaji na kila mmoja ambaye huwa anatufuatilia katika jina safi la Yesu Kristo aliye mwana na mkombozi wetu. Amen. Mpendwa mtazamaji, kwa majina anajulikana kama Pastor Paul Njoroge Karanja. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na hudumu na kanisa la Pentecost Holiness Church katika mji wetu Eldoret. Na wakaribisha katika jina la Yesu kwa sababu ya neno ambaye ameandaa mchana wa leo. Ningetaka kuanza kujitambulisha kwa majina kama vile mnavyonitambua wengine wenyu. Majina yangu ni Pastor Paul Njoroge Karanja, ama wengine wenyu walinijua kama Njoroge Kiru tulipokuwa shule ya msingi ya Mweruti. Na ujumbe wangu wa siku ya leo ni kuhusu tamaa ambazo wanadamu huwa nazo, na ile tamaa ikisha kuwa huzaa dhambi. Kwa hivyo nataka tuingie katika maandiko ya Mungu katika kitabu cha Biblia. Nataka tuone kitabu cha Mungu kinasema nini. Kitabu cha waraka wa Yakobo kwa watu wote 1, nataka nianzie mstari wa 12. Nataka nianzie mstari wa 13. Waraka wa Yakobo kwa watu wote 1, naanzia mstari wa 13. Mtu hujaribiwa asemapo, ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hajaribu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na udanganyifu. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linatuhimiza hivi: lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake. Tamaa ambazo huwa tunazo katika maisha ambaye Mungu ametubariki naye. Na mimi husema hivi, katika hii dunia ambaye Mungu ametubariki naye, hakuna mtu hana tamaa, kwa sababu sisi wote ni wanadamu. Lakini tamaa ambazo huwa tunajiingiza nyumawe zinazaa dhambi, na ile dhambi ikishakomaa inalete mauti, na ile mauti ikishazaa zile dhambi, ndiposa unapata mtu anakuwa na uharibifu katika maisha yake. Nataka kuongea hivi, wakati tamaa inashika mwanadamu, kama Biblia vile inavyotuambia, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa. Majaribu huja mtu ukishapata tamaa. Majaribu mengi yamefanya wanadamu wengine wako mahospitalini, wengine wako katika hali ya kufungwa katika magereza. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu waliingiwa ni tamaa. Tamaa ikishaingia mwanadamu huua, anaweza ua mwanadamu mwenzake. Tamaa ikishaingia mtu hutenda mambo ya ajabu ambaye mambo mengine hukukuwa unatarajia. Mpendwa mtazamaji, nataka kusema hivi. Tamaa inapoguza mtu, inapoingia mtu, tamaa ziko aina mingi katika maumbile ya wanadamu. Tamaa ziko tamaa za mali za hii dunia. Kuna wengine wetu wako na tamaa kwa sababu ya wake za watu wengi, za wake ambaye labda wanaishi mke wa jirani yako. Ile tamaa ikisha kuingia na yale mafikiro yakisha kuingia katika akili zako, ile tamaa ikisha kuvuta, unaingia kwenye dhambi. Na ile dhambi ikisha chukua mimba inalete mauti. Bwana tusaidie sana. Nataka kuhimiza hivi, ndugu mpendwa. Neno la Mungu linasema hivi: lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kwa hivyo nataka kusema hivi, tamaa inapoingia mtu, ile tamaa hujae nyumaye inakudanganya, unafanya maovu.
Neno la Mungu huwa linasema hivi katika Yoshua 7:20, mtu ambaye alikuwa anaitwa Akani mwana wa Zerahi, walipoambiwa ni mtumishi wa Mungu ambaye aliitwa Yoshua, wakaenda katika vita katika nchi ya Ari. Na walipoingia katika ile nchi, neno la Mungu lilikuwa limesema waue kila kitu kilichokuwa uhai. Neno la Mungu linasema wakati mtumishi wa Mungu alipoamuliwa ni Mungu Yoshua awaambie waende katika lile vita, mtu anaitwa Akani mwana wa Zerahi alipoenda lile vita, alipopata kile kitu kilichokuwa kinono, haye mwenyewe hakukuwa na budi kukificha. Alichukua zile vitu kwa sababu ya nini? Kwa sababu tamaa iliweza kumwingia katika moyo wake. Bwana tusaidie sana. Mambo ya tamaa yanaweza fanya mkosane na Mungu, kwa sababu tamaa ikisha kuwa inaletea watu mauti. Mtu ambaye anaitwa Akani, walipoenda katika ile vita, Akani alipoona vile vitu vilikuwa vizuri, aliweza kuzichukua na akazipeleka akazificha katika hema yake. Na Israeli walipoenda vita, wakaweza kushindwa ni wale maadui zao. Neno la Mungu linasema Yoshua akalia sana. Na alipolia akauliza, kwa nini leo Mungu ametuachilia tupigwe tuende tukashindwa? Na alipochunguza, neno la Mungu linasema kukasikika kuna mtu ambaye Yoshua wakati aliomba, ikasemekana kuna mtu amefanya dhambi, ndiposa waliweza kushindwa vita. Na waliporudi wakasemezana, Akani akasemekana ni yeye aliyechukua vitu vile vilivyo Mungu alikuwa amekatasha. Kwa sababu Mungu alisema mkishaenda katika ile vita muangamize kila kitu, kama ni kondoo, kama ni mbuzi, kama ni kuku, kila kitu kiangamizwe. Lakini kwa sababu tamaa ya Akani, akaweza kuchukua zile vitu zilivyokuwa vinono. Kama alipata beberu mzuri hakuua, kama alipata kondoo mzuri hakuua, akaenda akapatana paka na pesa akazichukua. Kwa hivyo akaleta katika hazina yake. Na wakati walienda vita, wakati walipigwa, mtumishi wa Mungu Yoshua akauliza, kwa nini tumepigwa? Walipojua ni Akani mwana wa Zerahi, walipoitwa akakuja akakaishwa chini na kukawa na kesi, na yeye mwenyewe akakubali dhambi zake. Kwa hivyo Akani akachukuliwa, akapigwa ni Israeli na mawe na hata akateketezwa. Kwa hivyo tamaa yake ikamleta mauti. Neno la Mungu linasema, halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Kwa hivyo tamaa ya Akani ililete mauti katika nyumba yake. Ilibidi Akani na nyumba yake wapigwe na mawe waweze kuuliwa ili ile dhambi iondolewe katika Israeli. Mpendwa mtazamaji, Mungu ametupatia akili na tamaa ambazo labda mimi na wewe tunaweza kuwa tumejivuta, imetuvuta. Ni heri uokoke zaidi, ni heri uachane na tamaa. Tamaa zimefanya watu wengine wajipate katika hali ya kufungwa katika magereza, kwa sababu tamaa ilivuta ule mtu akawa ni wa kuenda kuiba katika manyumba za majirani, akawa ni mtu wa kuenda kuchukua vitu za wenyewe. Kwa hivyo hiyo tamaa ilipomvuta akajipata ameshikwa na akapelekwa jela. Wengine tamaa imetuvuta ikafika mahali labda uliiba kitu cha mtu, ukaenda ukaiba mali za watu. Ile tamaa wakati ilipokuvuruta ukashikwa hata ukapigwa ni mob justice, saa hii uko hospitalini umelala. Wengine wetu hata wengine wanaoneshanaga mili zao wakisema isipokuwa ni tamaa ilinifanya hivi, huu mkono ningekuwa labda sina, kwa sababu ule mkono hata labda ulivunjwa ukipigwa ni watu. Kwa hivyo tamaa inapokuvuruta inaweza fanya wewe ukosane na Mungu, inaweza fanya mapatano yako wewe na Mungu yakaharibika. Tamaa za mwili huu ambaye Mungu alitupatia ni heri ukose. Neno la Mungu linasemaga ukiona kitu ambacho kinaweza fanya usionane na Mungu ama usiingie juu mbinguni, heri hicho kitu ukikate. Kama ni mkono wako ukate, kwa sababu hiyo mkono unaweza kukosesha. Tamaa za macho zinafanya wanadamu wengi wakose, kwa sababu wanafanya dhambi mbele za Mungu.
Tamaa za kuona kitu cha mtu kimeanguka. Labda ulipatana na simu ya mtu imeanguka mahali, na kwa sababu ya ile tamaa ukachukua ile simu na ukaenda naye. Kwa hivyo baraka za Mungu zinakukoshesha. Na kuchukua kitu cha mtu kama ni simu, huwa nasema wakati mwingi, simu ukiokota ambaye haijapoeshwa, iko na namba, unaweza pigia mtu yoyote katika ile simu na unaweza mrudishia huyo mtu. Na kwa sababu ya tamaa mbaya zimefanya watu wakose baraka kwa sababu ya kuchukua vitu za wengine pasipo makusudi ya Mungu. Neno la Mungu linasema katika Samueli wa pili 11:12. Uria, tunaona mtu ambaye anaitwa Daudi na mke wa Uria. Daudi alipokuwa amestarehe katika nyumba yake ya kifahari, hakuenda vita. Na alipokuwa anastarehe akamuona mke wa Uria ambaye alikuwa anaoga mtoni. Na kwa sababu ya tamaa mbaya iliyoingia Daudi, Daudi alimuita mke wa Uria na akalala na yeye. Na alipolala na yeye akachukua mimba. Kwa hivyo ile mimba akarudi akazaa mtoto. Kwa hivyo tamaa inavuruta paka wafalme. Tamaa inavuruta paka maskini. Tamaa inavuruta mtu yoyote. Kwa hivyo tamaa haina mipaka. Huwezi niambia ati mfalme hawezi vurutwa ni tamaa ya hii dunia. Huwezi niambia maskini hawezi vurutwa ni tamaa ya hii dunia. Kila mtu anaweza vurutwa ni tamaa. Na tamaa ikisha komaa inazaa dhambi. Ule mtoto, ingawa Daudi alifanya dhambi, akalala na mke wa Uria, ule mtoto ambaye walijaliwa, ule mtoto nyumaye alirudi kufa. Na Daudi akawa na manunguniko, akawa na majuto mengi katika moyo wake kwa sababu ya tamaa ya hii mwili. Mpendwa mtazamaji, mimi naomba jambo moja. Mungu atusaidie atuondolee tamaa za mwili. Mungu atusaidie atuondolee tamaa za maisha. Penda kuishi maisha ambaye Mungu amekubariki nao. Wacha kuishi maisha ya mwenzako. Wacha kuishi maisha ya huyo mwenzako. Kuwa mtu wa kutosheka na maisha ambaye Mungu amekubariki. Vijana wengi ambaye wamefungwa katika magereza, ukiuliza mtu kwa nini ulitenda lile jambo, atakuambia ni tamaa ilinivurutia. Tamaa ikisha komaa inaleta dhambi, inaleta mauti katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo kitu tunaita tamaa, tamaa tuombe Mungu atuondolee katika maisha yetu. Kwa sababu wakati Daudi alipoona mke wa Uria na kaona uchi wake, tamaa ikamuingia katika moyo wake, akafanya usharati na ule mke, na ule mtoto ambaye mke wa Uria alirudi kuzaa. Daudi alikuwa na mateso mengi. Neno la Mungu linasema katika Samueli wa pili 12 kuanzia 1, Bwana akamtuma Nathanieli aende kwa Daudi. Na Daudi alipopelekea ujumbe, nabii akapewa hekima ya kumwendea. Nataka tuone lile neno ili tuweze kulisoma tujue. Na alipotumwa kwa ule mwanamke akawa ule mtoto aliyezaliwa, lile neno la Mungu wakati Daudi alipopelekewa lile neno likawa la kusumbua Daudi, hakukula siku mingi. Bwana tusaidie sana. Nataka tusome katika kitabu cha Samueli wa pili 12 tuanzie 1. Amen. Neno la Mungu linasema, ndipo Bwana akamtuma Nathanieli aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili maskini. Na yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana. 3. Mbali yule maskini hakuwa na kitu ila mwana kondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho lake na kukinywa kikombe chake na kulala kifuani mwake. Ikawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye akaacha kutoa pamoja na kwa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili Ndalia yule msafiri aliyefikiria mbali. Alimnyang'anya yule maskini mwana kondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyefikiria. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathanieli, aishivyo Bwana, mtu huyu aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa, naye atamrudishia yule mwana kondoo mara nne, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Basi Nathanieli akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyu Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda. Na kama hivyo ilivyokuwa machoni, nilikuongezea mambo kadhaa wa kadhaa. Bwana tusaidie sana. Baada ya mtumishi wa Mungu Daudi kufanya uzinzi kwa sababu ya tamaa, Mungu naye anamsaidia, anamtuma mtumishi Nathanieli nabii aende ili aambie Daudi mambo ambaye alitenda. Katika Samueli wa pili 12 na naanzia mstari wa 11 inasema, Bwana akasema hivi, angalia, nimekuondosha uovu katika nyumba yako, nami nitawatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo hili kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Kwa hivyo tunaona baada ya tamaa ya mtu ambaye alikuwa mfalme Daudi, Mungu anasema hatamuua Daudi, lakini iko jambo moja Mungu aliweka nadhiri na aliweka katika ufunuo. Akamwambia Daudi wake zake watalala na vijana wake, na lile jambo lilirudi kutendeka nyumaye. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tamaa ambaye Daudi alikuwa naye. Neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme wa Pili tunaona mtu ambaye anaitwa Gehazi. Gehazi alikuwa mtumishi wa mtu ambaye anaitwa Elisha. Na neno la Mungu linasema Gehazi, kwa sababu aliishi na Elisha, alikuwa mtumishi wa Elisha, na Elisha alikuwa anampenda Gehazi kwa sababu alikuwa ni mtu wake wa mkono. Na neno la Mungu huwa linasema baada ya Naamani, ule alikuwa mwanajeshi aliyepigania nchi yake, baada ya kutumwa ile nchi kutokana na ule mjakazi ambaye aliandika, akamwambia katika nchi ya Israeli kuna mtu ambaye huombea watu na wanapona. Kwa hivyo wakati Naamani alipoambiwa na akaambiliwa mahali Elisha ambapo anaishi, Gehazi, mtu anaitwa Naamani alichukua mizigo mingi za mali ambazo alikuwa nazo, kwa sababu alikuwa ni tajiri, mtu alikuwa amepigania nchi yake miaka mingi, na zile vitu ambazo alizichukua akalete kwa sababu ya ukoma wake, ili alidhania zile mali zake anaweza ponywa na zile mali zake. Neno la Mungu linasema wakati alifika katika kile kijiji na kaonyeshwa kwa mtumishi wa Mungu Elisha, wakati alipoingia katika lile nyumba, wakati alipofika mahali pale, neno la Mungu huwa linasema hata mtumishi wa Mungu hakutoka kumlaki. Kwa hivyo mtu anaitwa Gehazi ndio alitoka akawapata ni watu wamebeba mizigo mingi sana, na akampatia tabu zake. Naye Gehazi akaingia akaenda akamwambia mtumishi wa Mungu, akamwambia kuna mtu hapa amekuja na ako hivi na hivi na ako na ukoma. Mtumishi wa Mungu akamwambia, mwambie aende aoge Jorodani mara 7. Na kwa sababu Elisha alikuwa na tamaa, Elisha wakati ule mtu aliambiwa aende aoge, na akaenda akaoga na akaponywa ile ukoma. Wakati aliporudi kusema asante, wakati alipoondoka, mtu ambaye anaitwa Gehazi kwa sababu ya tamaa Aliwafuata mbio wale watu, wale kikosi kile kilikuwa kumekuja na Naaman. Na wakati alipokifuata kile kikundi, akaenda akamwambia, nimeambiwa ni mtumishi wangu, munipatie sehemu kidogo ya ile mali ambazo mlikuja nazo. Na wakati alipatiwa ile mali, aliporudi nyumbani akampata mtumishi wa Mungu, akamuuliza, Gehazi, umetoka wapi? Gehazi akajaribu kudanganyana, akasema nilikuwa nimeenda huko nje. Lakini mtumishi wa Mungu kwa sababu alikuwa anamuona na kiroho, akamwambia sio mimi unadanganya, unadanganya roho wa Mungu. Kwa hivyo ile ukoma ilibidi irudie mtumishi na Gehazi. Kwa hivyo tamaa ilifanya Gehazi aweze kurudio ni ile ukoma. Mpendwa mtazamaji, tamaa ambazo tumejiingiza, tumeona zililetea Daudi maisha mabaya ya nyumaye. Neno la Mungu linasema Mungu alimwambia Daudi, watoto wako watalala na wake zako, kwa sababu ya tamaa ambapo aliona ule mwanamke wa Uria. Naye Gehazi hapa tunaona wakati alipokimbia na kuzichukua zile fedha ambazo alipatiwa sehemu kidogo sana, zilifanya yeye mwenyewe apatwe na ukoma. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tamaa. Mpendwa mtazamaji, mpendwa ambaye wewe unatufuatilia, ni tamaa gani hizi zinafanya wewe mwenyewe, mimi na wewe tukaweza kukosana na Mungu? Tamaa zimefanya watu wengi wakuwe mahospitalini wakilia kwa sababu ya machungu. Wengine waliona wanawake wazuri, wakavurutio ni yale maumbo ya ule mwanamke, akaanguka katika mitego ya tamaa, akawa wakulala na yeye. Sasa ninapoongea ako na ukimwi, mwingine ameshikwa ni magonjwa ya zinaa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ile tamaa iliyomuingia. Mpendwa mtazamaji, Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Mungu wetu katika kitabu cha Isaia 1:18 anasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, isipokuwa dhambi zetu ni nyekundu, atazifanya ziwe nyeupe kama theluji. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, heri uache tamaa za huu mwili. Tamaa za huu mwili zitaweza kufanya mimi na wewe tukose ufalme wa Mungu. Tuwe watu waaminifu. Tuombe Mungu atuondolee tamaa za mwili, tamaa za mikono hii ambayo tunapewa ni Mungu, tamaa za macho kuangalia vitu zinatuvutia. Ishi maisha ambayo Mungu alikubariki naye. Wacha kukubali kuishi maisha ya wenyewe. Daudi alikuwa mfalme, alikuwa amebarikiwa paka na wake, lakini kutokana na tamaa ya macho ilimfanya yeye mwenyewe wakosane na Mungu. Mpendwa mtazamaji, mara ngapi macho yangu, macho yako imetuma wewe mwenyewe mkosane na Mungu? Rudia Mungu kwa sababu ni mwenye rehema. Watu wengi wanalia vitandani kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya maisha ambayo wamepitia, kwa sababu ya tamaa ya huu mwili ambaye umetusumbua, umesumbua jirani yako, umesumbua huyo dada. Lakini neno la Mungu linasema njooni tusemezane. Haijalishi ni tamaa ngapi umeanguka. Mtu ambaye aliitwa Gehazi alianguka kwa tamaa, kwa sababu ya zile fedha ambazo alikimbia, akaitisha ukoma ukamrudia. Kuna mapigo utapigwa na Mungu kwa sababu ya tamaa. Neno la Mungu huwa linasema hivi katika kitabu cha Mathayo 27:16, tunaona mtumishi ambaye waliishi na Yesu ambaye alikuwa anaitwa Judas. Judas kwa sababu ya tamaa, na alikuwa mtu anapenda pesa, aliweza kumuuza Yesu fedha 30 ya fedha. Na nyumaye Judas aliweza kulia sana kwa sababu alimsaliti Yesu. Mpendwa mtazamaji, kubali Mungu akuondolee tamaa za hii dunia. Kubali Mwenyezi Mungu akuondolee tamaa na maisha mabovu ambaye labda wewe unatamani. Wacha kuona huyo mtu mwingine vile Mungu amembariki. Na wewe umekuwa ni mtu ya tamaa. Unatamani kuishi maisha ya mwingine. Wachana na ile dhambi. Kubali vile Mungu alivyokuumba, kubali kuishi yale maisha. Mtu anaitwa Judas alimsaliti Yesu vipande 30 za pesa. Na ile pesa nyuma haikumsaidia. Kwa nini? Ile pesa neno la Mungu linasemaga alizichukua akaenda akazitupa katika hekalu.
Na kwa sababu wale watu walipewa hekima, zile fedha walipoziona na wakajua hizi zimeuzwa damu ya mtu wa Mungu, zile pesa neno la Mungu linasemaga zilinunua kaburi ya kuzikwa wageni. Mimi na wewe ni tamaa gani zinaweza tuma tukose ufalme wa Mungu? Bwana tusaidie sana. Tamaa ambazo watu wanafanya hii dunia zitafanya watu wakose ufalme wa mbinguni. Mtu anaitwa Judas kwa sababu alimsaliti Yesu na akapatiwa hata zile pesa, nyumaye zile pesa hazikumsaidia. Ni mara ngapi mimi na wewe tumefanya mambo kupitia njia za shortcut ambazo kwa sababu ya tamaa unapata hata watu wengine wameua watu kwa sababu aliambiliwa atapewa pesa, anaua jirani yake, anaua mwenzake, wengine wanaua paka kanisa kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya tamaa ya pesa. Pendwa mtazamaji, naomba jambo moja, Mungu atusaidie mimi na wewe. Mambo ya tamaa ya hii dunia, neno la Mungu linasema dhambi ikisha komaa inaleta mauti. Neno la Mungu tulianza nalo likasema Akani mwana wa Zera aliuliwa pamoja na nyumba yake kwa sababu ya tamaa, kwa sababu alichukua vitu ambazo Mungu alikuwa amekatasha. Ni vitu gani hizo umeweka katika nyumba yako ambazo Mungu na roho ya mtu haimdanganyi? Roho yangu kama ninaweka vitu za ambazo zilikuwa nimeiba mahali, ziko kwa nyumba yangu, zile vitu zinaweza niletea laana mimi pamoja na nyumba yangu, siku moja tuangamizwe kwa sababu ya zile vitu ambazo nimeweka katika nyumba yangu. Vitu za haramu ni vitu za wizi, zile vitu zinaweza niletea laana. Kama vile tumeona mtumishi wa Mungu ambaye aliitwa Daudi. Daudi aliambiwa kwa sababu ya zile kufanya usharati na mke wa Uria, watoto bibi zake nao watalala na vijana wake mchana. Na neno la Mungu linasema ile jambo lilirudi kutimia, Daudi wake zake walilala na watoto wake. Mpendwa mtazamaji, mambo ya tamaa tuachane naye. Tamaa imefanya watu wengine hata ninapoongea ako hospitalini leo akilia, kwa sababu dunia ilimvuruta, dunia ikamshawishi, akawa kahaba, akatembea na makahaba. Ninapoongea leo yeye ni kahaba mkubwa. Wachana na ukahaba, rudia Yesu. Kwa sababu ya tamaa uliingia ile biashara. Wengine wanajuta leo wakiwa kwa vitanda, waliambukishwa virusi vya ukimwi, wanalia mchana na usiku wakisema ole wangu, kama sio tamaa ingeniingia singekuwa katika hii hali. Lakini nataka kukuweka nguvu mtazamaji, we mpendo ambaye unapitia njia za tamaa na ukajipata mahali huko kwa unatarajia, neno la Mungu bado, Mungu wetu anakupenda. Mungu wetu anasema njooni tusemezane. Uende kwa Yesu, uombe Mungu, umlilie Yesu, atakuokoa mchana wa leo, atakuokoa siku ya leo, kwa sababu Mungu wetu ni mwenye rehema. Tamaa ikishazaa, tamaa ikishakuwa kubwa, tamaa inaleta mauti. Kabla haujafikiwa ni mauti. Nataka uombe Mungu, nataka umulilie Mungu. Haijalishi nilifanya ile tamaa kwa sababu nilikuwa sijajua. Mambo mengine huwa tunafanya kwa sababu labda sijayajua. Lakini mchana wa leo ama usiku wa leo, na kuombea rehema za Mungu, nguvu za Mungu zikuteremkie, nguvu za Mwenyezi Mungu zipatane na wewe. We ambaye unasema ninaumia kitandani kwa sababu ninajuta, mimi mwenyewe ndio nilijiletea hii shida. Wengine wetu tulijiletea shida, tupo wako magerezani kwa sababu alichukua vitu za jirani yake. Mwingine kwa sababu ya tamaa alilala na mke wa mtu na akashikwa. Kwa hivyo mchana wa leo analia akiwa kwenye gereza, anasema ni tamaa iliyonivuruta, ni tamaa iliyofanya nikuwe kitandani. Wengine ambao wako hospitalini wanalia, wanaomboleza kwa sababu mambo ambayo walitenda ndio ilifanya labda akuwe leo hospitalini. Ndugu mpendwa mtazamaji, niko hapa kukuweka nguvu, nikuambie hakuna jambo Mungu hawezi badilishia Mungu. Hakuna neno ambayo Mungu hawezi badilishia mwanadamu. Kila neno ambayo tumefanya na ni mbaya machoni pa Mungu, Mungu hako na uwezo kutubadilishia.
Tamaa ambazo zimefanya mimi mwenyewe tukosane na Mungu, nikatoka katika njia za Mungu. Zile tamaa, Mungu anasema katika Isaia, njooni, haya njooni tusemezane. Ingawa dhambi zenyu zitakuwa nyekundu, Mungu anaweza kuziosha. Neno la Mungu linatuweka nguvu. Mambo labda nilifanya sikukuwa ninayajua, nikavurutwa ni ulimwengu huu, nikakaa kama ulimwengu huu, nikatenda dhambi ambazo leo ndio zinaniumiza, ambazo ndio zinaumiza nyumba yangu. Daudi aliweza kuumizwa nyumba yake kwa sababu ya mke wa Uria. Mtu anaitwa Jahazi. Jahazi ukoma iliweza kumrudia kwa sababu alikubali kukimbizana na zile vitu za dunia. Judas Iskarioti, hao ni watu wachache na kupatia mifano yao. Kuna watu wengi katika Biblia. Judas alijuta baada ya kuuza Yesu na kwa sababu alimuuza Judas, zile pesa ambazo alipatiwa zikumsaidia. Nyuma ya Judas, neno la Mungu linasema alienda akajifunga kitanzi, akaanguka kutoka kwa mti ambaye alijifunga mahali pale ili aweze kukufa. Akaanguka chini, akakufa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tamaa na mali za hii dunia. Kwa hivyo kitu cha muhimu na kuambia, njoo kwa Yesu. Mpendwa mtazamaji, we ambaye umeona umefika mwisho na umeona dhambi yako ilifanyika kwa sababu ya tamaa za hii dunia, na kuambia njoo kwa Yesu. Njoo msemezane na Yesu. Njoo kwa Yesu akurehemu. Kama vile anasema hakuna, Mungu anasema jambo lolote na hakuna dhambi, amesema hii dhambi hawezi samehea mtu. Hiyo dhambi imekusukuma kwa sababu ya tamaa. Neno la Mungu linasema njooni tusemezane. Niko hapa nikuambie, njoo kwa Yesu. Haijalishi hiyo dhambi nilifanya miaka ngapi, haijalishi hiyo dhambi nilifanya kama sijui, lakini saa hii nimejua ukweli. Kwa sababu hiyo dhambi nimejua ukweli. Kiri mbele za Bwana, umwambie Mungu, nilitenda hili jambo kwa sababu sikujua. Tamaa ilinivuruta nikaingia kwenye usharati. Tamaa ilinivuruta nikachukua vitu za jirani yangu. Saa hii najuta nikiwa kwenye prison. Saa hii najuta nikiwa kwenye jela. Saa hii najuta nikiwa kwenye kitanda. Bwana anaenda kukuokoa. Bwana anaenda kukurudishia uzima wako. Bwana anaenda kufanya uwe kiumbe kipya, ili neno la Mungu litimie katika moyo wako. Mpendwa mtazamaji, tamaa usiwache ikutawale. Wacha tamaa isikutawale maisha mwako. Watu tunapenda kuishi maisha ya watu wale wengine, ambaye Mungu hataki uishi yale maisha ya mwenzako. Mungu alikuumba uishi hiyo maisha ambaye alikubariki naye. Tosheka na hicho Mungu ambacho amekupatia. Wacha usharati ndugu mpendwa. Wacha wizi kijana mpendwa. Wacha mambo ya kusengenya wenzako, kwa sababu yale mambo yanaweza fanya wewe mwenyewe usipatane na Mungu. Bwana azidi kuwabariki. Bwana azidi kuwanenea. Nataka kuomba hivi. Kama wewe ni mgonjwa mahali unanitazama, na wewe mwenyewe umejua ile shida ambayo ulipitia, ile shida ambayo umepitia, na moyo wa mtu haumdanganyi. Ikiwa wewe ulishikwa ni tamaa na ukaingia katika hali ya usharati na sayu na juta, uko na ukimwi, uko na zinaa, nataka tuombe na wewe, kwa sababu Mungu wetu ni mwenye rehema, anaweza kukuokoa. Kama unatutazama ukiwa kwenye jela, na wewe uliingia ile jela kwa sababu ya tamaa, mikono yako ilikuwa spark na ukachukua kitu ya mtu, na saa hii unajuta ukiwa kwenye jela, nataka tuombe na wewe, na Mungu wetu atasikia kilio chako. Baba Mwenyezi Mungu, Mungu mtakatifu, Mungu wa Israeli, asante kwa sababu neno lako li wazi Baba. Neno lako linatuambia dhambi inapokuwa inazaa mauti. Tazama, kuna watu mchana wa leo wanalia kwenye vitanda kwa sababu ya tamaa ya huu mwili imefanya wengine wetu, Jehova Baba, wanalia, wametumia pesa mingi kuenda mahospitalini kwa sababu ya tamaa waliangukia Baba. Neno lako mfalme wa amani nalituma katika ile hospitali. Yoyote ambaye anatutazama na majuto ambaye anapitia, Mungu wetu mrehemu. Neno lako nalituma katika ile hospitali liweze kuguza huyo mgonjwa, likaweze kumponya tena, akatangaza ufalme wako. Ambaye wako magerezani na huwa wanatufuatilia, wako na watu wao wanatufuatilia Jehova, Tazama, huyo mpendo aliingia katika gereza kwa sababu ya dhambi zake, na saa hii ninapohubiri neno lako ameona dhambi zake na amesema, nimeona dhambi zangu kwa sababu ya tamaa, ndiposa niliingia katika hii dhambi. Mungu Mwenyezi Mungu ni rehemu, uniondolee hiki kifungo ambacho nimefungwa hii miaka. Na wewe ambaye uko hospitalini umeona makosa yako, kwa sababu ya tamaa ulianguka kwenye tamaa, na sasa ndio unaugua, unauguza pale hospitalini, unauguza huko nyumbani, huko kwenye kitanda. Natuma neno la uponyaji katika jina la Yesu liweze kukufikia saa hii upate uponyaji tena. Neno la Mungu linasema wakati mmoja Yesu aliendewa ni mama mmoja ambaye alikuwa na msichana wake ameugua nyumbani, na Yesu akamwambia amini tu, amini tu, na utakapoamini neno la Mungu litakuokoa. Yesu alipomwambia yule mwanamke amini, aliporudi nyumbani, yale masaa aliyoambia ni Yesu amini, alipata ule kijana wake amepona. Nami natuma neno la uponyaji kuanzia saa hii lipate wale watu wote ambayo ni wagonjwa kwa sababu ya tamaa, ambaye watu tamaa iliwavuruta ikalete magonjwa mabaya katika miili yao, waweze kuponya tena, waweze kuponywa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Mwenyezi Mungu, asante kwa neema yako. Kama hujaokoka na ungetaka kuokoka, tafadhali sema hivi: Bwana Yesu, naja kwako tena, unifanye kiumbe kipya. Nimekukosea hiyo miaka yote Baba, nimekuasi. Nifanye kiumbe kipya, uniandike kwenye kitabu cha uzima, ili nitakapotoka hii dunia tukawe na wewe Yesu milele na milele. Ninaomba hayo yote nikiamini katika jina safi la Yesu Kristo, amen. Bwana wabariki sana. Kwa majina ni Pastor Paul Njoroge na tuko kwenye studio za LJ Media, na kanisa huwa na hudumu na kanisa la Pentecost Holiness Church katika mji wa Eldoret, Home of Champion, katika mtaa wa Huruma. Na Bwana wabariki. Shalom, shalom, shalom.